Harakati za Bongo.
Tumerejea tayari kutoka Mbeya ambapo tumeweza kupata point 6 katika michezo miwili ya kule, na timu itaanza mazoezi kesho, itaendelea mazoezi uwanja wa Uhuru, lakini tunakuja na kampeni moja kubwa. Tunahitaji points 15 ili turejeshe ubingwa wetu, na tuna mechi 5 mfululizo uwanja wa Uhuru. Tunacheza na Coast Jumatano, tunacheza Ijumaa na Kagera, tutacheza tena na Azam, Mtibwa na Ndanda, mechi 5 mfululizo. Tukishinda mechi hizo bila kutegemea matokeo wenzetu, sisi tutatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo sasa tunakuja na kampeni ya do or die na points 15 za Dar es Salaam. Points 15 za Dar es Salaam ni lazima tuzichukue kwa sababu ili tuweze kudefend title ambayo tunaitetea hivi sasa. Tunaomba wapenzi wa mikoani wametuunga mkono sana. Mbeya tumeungwa mkono, Musoma, Mwanza, Kagera, watu wamejitokeza kwa wingi sana. Na mara nyingi sisi huwa tunajitokeza kwa wingi sana kwenye mechi za kimataifa. Sasa kampeni yetu ni kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kwenye mechi 5 za Dar es Salaam. Do or die 5 games, pata points 15. Kwa hiyo tunaomba wana Simba wajitokeze kwa wingi katika mechi 5, tuanze Jumatano. Kama tunaweza kujaza uwanja wa watu 60,000, uwanja wa Taifa, hatushindwi uwanja wa Uhuru wa watu 15,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 wana Simba waje kwa wingi katika mechi 5 zinazofuata. Tunaanzia Jumatano. Tunahitaji points 15, hatujali matokeo ya Yanga ashinde afungwe, sisi tunahitaji points zetu 15. Basi katika mechi 8 tunahitaji points 15 na tunazo mechi 5 mfululizo Dar es Salaam. Hilo ndo ambalo ningewaomba sana wana Simba walifanya kwa hivi sasa.
Harakati za Bongo.